Habari za mchana mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za mchana tarehe 24 ya mwezi wa 10 2024, Alhamisi nyingine mtazamaji, karibu sana. Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Exaud Kigahe amesema kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya kibiashara na uwekezaji nchini ili kuchochea ukuaji wa sekta binafsi na kuimarisha uchumi wa taifa. Akizungumza katika ufunguzi wa maonyesho ya Tanzanite Manyara Trade Fair, naibu waziri wa viwanda na biashara Exaud Kigahe alieleza kuwa serikali imejipanga kuimarisha sera na miundombinu itakayowezesha wafanyabiashara na wawekezaji kupata mazingira bora ya kufanya biashara. Hii ni hatua muhimu katika kukuza sekta ya biashara ambayo ni injili ya maendeleo ya uchumi wa taifa.
Ambayo Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye kinara kupitia falsafa ya diplomasia ya kiuchumi. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuunga mkono kinara wetu katika kuhakikisha mazingira wezeshi na bora ya kufanya biashara na kuwekeza nchini yanaendelea kuwa bora zaidi. Katika kipindi hiki cha mabadiliko ya kiuchumi, ni lazima tuchukue hatua mbalimbali za maksudi na stahiki za kuendelea kuboresha sekta ya biashara.
Lakini tunazo taasisi zaidi ya 50 ambazo zinatuhudumia sisi. Tulitamani kila maonyesho yanapokuja kama hivi, taasisi zote zile kuanzia ngazi ya taifa wawepo hapa ili kuwahudumia hawa Watanzania kupitia maonyesho.
Na kwa mwaka huu 2024 Mati Super Brands Limited tumedhamini maonyesho haya tukiwa wadhamini wakuu kama ilivyokuwa katika miaka miwili iliyopita. Lengo letu kuu la udhamini huu ni kuhakikisha kuwa tunaunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha uwekezaji wa viwanda na biashara.
Mgongano wa tarehe za maonyesho mbalimbali huleta changamoto kubwa kwa waandaaji na washiriki. Wafanyabiashara wengi wanapata wakati mgumu kushiriki kikamilifu kwenye maonyesho yote kwa sababu ya kutojipanga vizuri kutokana na kalenda zisizo na uratibu.
Tunasema asante kwa ajili ya tukio hili, na pia tumeona fursa hii Baba, tunajifunza, tunaona mengi, tunaupiga mwingi na pia tuna
Na lengo zima ni kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu VFD inamwezesha mwananchi wa kawaida kabisa.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshiriki katika mikutano muhimu ya Jumuiya ya Madola kwenye jukwaa la biashara la Jumuiya ya Madola CBF. Viongozi wakuu na wafanyabiashara walijadili suluhu za kiuchumi zinazolinda mazingira ikiwemo kupitia uchumi wa bluu na uchumi wa kijani. Pia Waziri Kombo alihudhuria mkutano wa masuala ya michezo ambapo alizungumzia nafasi ya michezo katika kukuza maendeleo ya kijamii, kiuchumi na afya kwa watu wa rika zote duniani. Mkuu wa wilaya ya Babati Mheshimiwa Emmanuela Kaganda amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga. Amesema mkoa wa Manyara umekuwa kiuchumi lakini pia una mazingira wezeshi katika kukua. Tuungane na mwandishi wetu akituarifu zaidi.
Mheshimiwa Kaganda ameyasema hayo leo alipokuwa akitoa salamu za mkoa katika ufunguzi wa maonyesho ya Tanzanite Manyara Trading Fair. Maonyesho ya tatu ya biashara, madini, viwanda, kilimo na utalii yaliyofunguliwa na Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Exaud Kigahe. Aidha, Mheshimiwa Kaganda ameeleza kuwa kwenye baadhi ya maeneo wameendelea kuongeza thamani ya mazao ndani ya mkoa ikiwa ni pamoja na wachakataji wa maziwa, wachakataji wa ngozi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Mkoa wetu wa Manyara ni mkoa ambao unakuwa kwa kasi sana na ni mkoa ambao una mazingira mazuri na wezeshi kwa kukua haraka kiuchumi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hilo na kuendelea kutuwekea miundombinu wezeshi na hasa kwa kutuletea wataalamu wazuri ambao wanaweza kuangalia kubaini.
Fursa hizi kwa kushirikiana na wananchi, na kwa kufanya hivyo tumefikia mahala mkoa wetu unaenda kwa kasi katika maendeleo. Sisi mkoa wa Manyara tunafanya kazi kubwa ya kilimo na ufugaji. Wananchi wetu wanashughulika na kazi ya kilimo na mifugo, na tumeona ulipokuwa ukizunguka kwenye baadhi ya maeneo tumeendelea kuongeza thamani ya mazao ambayo yanapatikana ndani ya mkoa wetu. Umeona wachakataji wa maziwa, lakini pia umeona wachakataji wa bidhaa za ngozi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo bado tunahitaji kuweka nguvu zaidi, tunahitaji kupata sapoti zaidi ya serikali ili kuendelea kuimarisha uchumi wa mkoa wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya mkoa wetu tuna viwanda zaidi ya 200, lakini viwanda vingi ni viwanda vidogo vidogo. Bado tunahitaji wawekezaji wa viwanda vikubwa kwa sababu mali ghafi tunazo, lakini pia maeneo ya kuweza kuweka viwanda hivyo tunayo. Tumetengeneza sheria ndogo ndogo ambazo pia zinawawezesha wawekezaji kuweza kufika na kuweza kuwekeza kwa urahisi zaidi. Upatikanaji wa umeme, tumepita pale kwenye banda la TANESCO, wametueleza kwamba bado tuna kiwango kikubwa cha umeme ambacho bado hatujakitumia. Kwa hiyo hizo zote ni fursa ambazo zinaweza kutusaidia kupata viwanda vikubwa na kuweza kupeleka mkoa wetu ngazi za juu zaidi katika kujiimarisha kiuchumi.
Niendelee kutoa wito wangu kwa wajasiriamali na wawekezaji, nikiunga mkono hotuba ya mkuu wa wilaya akiwakilisha mkuu wa mkoa wetu dadangu Emanuela Kaganda kwamba mkoa huu una fursa nyingi, tuendelee kuzichangamkia. Mkoa wa Manyara tuna rasilimali nyingi, nimetaja, lakini pia nirudie, ikiwemo mbuga za wanyama, madini, mojawapo ambayo ndio yanatangaza hili haya maonesho ambayo ni madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania, na si Tanzania kwingine kokote isipokuwa Manyara, ndugu zangu, na maeneo mengine mazuri sana na bora ya kilimo. Hivyo basi haitoshi kusema tuna fursa, au wenzetu kwa lugha ya Babati wanasema potential. Potential kutamka ni rahisi, au fursa kusema ni rahisi. Tuna fursa, tuna fursa, tuna fursa, lakini kuzigeuza hizo fursa kuwa utajiri ni jambo jingine. Sasa hili lazima tuwe na mikakati mizuri sana tena ya pamoja, kukuza, kutangaza, lakini na sisi wenyewe kuzitumia rasilimali hizo ambazo ndio tunasema fursa. Sasa mwenyekiti au makamu mwenyekiti TCCIA amesema mengi na mimi nimeyachukua kwa muktadha wa kuhakikisha tunaendelea sasa kubadilika kifikra, kwa sababu changamoto tulionayo tunaongea sana, sasa hatujabadilika fikra na matendo yetu ili yaweze kuendana na hilo tunalolitaja kila siku. Mosi, umesema vyema sana, tuna kazi kubwa ya kufanya sisi kama serikali na kushirikiana na sekta binafsi kurasimisha biashara zetu.
Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amewataka watumishi wa Baraza la Taifa la Ujenzi NCC kuzingatia maadili na miiko ya taaluma za Zao ikiwemo kujiepusha na vitendo vya rushwa, ubadhirifu na matumizi mabaya ya madaraka katika utekelezaji wa majukumu yao. Tuungane na Alvin Togolani akituarifu.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa Baraza la Wafanyakazi la NCC jijini Dodoma, Mhandisi Kasekenya amesema mahali popote ambapo baraza la wafanyakazi likifanya kazi kwa weledi, migogoro baina ya management na wafanyakazi haitatokea kutokana na kupunguza kero na changamoto baina yao. Kasekenya amelitaka baraza hilo kushirikiana na management kuhakikisha wanajadili kwa pamoja masuala ya msingi ya baraza hilo ikiwemo mipango, bajeti na masuala mengine ya kiutendaji na kiutawala ili kuweza kufikia malengo na matarajio ya watumishi wa NCC.
Ni dhahiri kuwa mahala popote ambapo mabaraza haya yanathaminiwa na kufanya kazi ipasavyo, migogoro kati ya management na watumishi haiwezi kutokea. Aidha, taasisi ambazo ushiriki wa baraza katika mipango na masuala mbalimbali haupewi kipaumbele, migogoro mahala pa kazi hutokea, hali inayopelekea kudhoofisha ari na morali ya watumishi katika kutekeleza majukumu yao. Ni matumaini yangu kuwa management ya wafanyakazi wote mtaendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuleta ufanisi ndani ya Baraza la Taifa la Ujenzi. Tunatambua kwamba moja ya jambo kubwa sana kazi ya baraza la wafanyakazi ni kuishauri management kwa mambo yote yanayohusiana na taasisi, lakini pia inaleta utulivu katika taasisi. Baraza inaleta utulivu katika taasisi kwa sababu inashiriki pia kutatua migogoro ambayo inaweza kujitokeza katika taasisi, ikiwa ni kati ya watumishi pengine na management ama hata watumishi kwa watumishi. Lakini pia baraza kwa kuwa linakuwa linashirikishwa na management kwenye masuala mengi ya kitaasisi ikiwepo ya budget, kwa kunakuwa na uwazi, ile transparency. Na moja ya kitu ambacho kinaleta changamoto katika taasisi zetu ni pale ambapo hakuna uwazi. Kwa hiyo watu wanafikiria ya kwao, pengine sio, lakini tukiwa wote tuko kwenye ukurasa mmoja ambao na hakika management itafanya hivyo kwa sababu tumekuwa na chombo sahihi, hakutakuwa tena na changamoto hiyo ya usiri, kwa sababu mambo yote yanakuwa hadharani, kwa sababu management lazima ipeleke bajeti yao mbele ya baraza na wao waweze kuipitia. Lakini pia tunajua chombo hiki kinahusika sana na masuala ya usuluhishi. Chombo hiki pia moja ya kazi yake muhimu sana, na nadhani ndio ilikuwa chimbuko lake, ilikuwa ni kupambania maslahi bora ya watumishi, kupigania maslahi ya watumishi. Kwa hiyo hilo pia ni jambo ambalo pale maslahi ni pale ambapo pengine haki inaonekana haitendeki mahala pa kazi. Pengine mnaweza msione sana kwa sababu taasisi sio kubwa ama haioperate sehemu kubwa, lakini ziko taasisi ambazo zinaoperate nchi nzima. Kwa hiyo ukiwa Dodoma ni ngumu kujua kama una taasisi pengine iko Mtwara, taasisi iko Bukoba, huko wapi, nini kinaendelea kule. Lakini kupitia mabaraza haya ndio maana yanakuwepo, ambao inakuwa ni sauti ya wafanyakazi wa maeneo hayo. Kwa tuna hakika kwa kuwa na chombo hiki, haki mahala pa kazi itapatikana. Lakini pia tuwe na tahadhari, tusije tukafika mahali pengine imetokea mabaraza badala ya kusimamia haki na kuhakikisha taasisi inasonga mbele, mengine yamekuwa sasa chanzo cha kuleta shida, kwa sababu imefika mahali kwa kuwa wanatetea wafanyakazi, kwa hiyo wanatetea hata maovu. Kwa tusifike mahali kama mtumishi amefanya kitu ambacho hakikubaliki, tusiwe na nafasi ya kumtetea, kwa sababu tukimtetea tunafuga ubovu katika taasisi na tunavunja moyo wale ambao wako tayari kuifanya taasisi isogee mbele.
Kwa kumekuwa na baadhi ya mabaraza ambayo yanaweza yakakokasi kutetea tu maovu ama kumtetea mtu ambaye pengine hawajibiki. Nadhani hilo tutakuwa hatuitendei haki taasisi yetu. Lakini tukumbuke kwamba kwa kuaminiwa na wafanyakazi wenzetu, basi baraza la wafanyakazi ndiyo sauti ya wafanyakazi wote ambao wameamini. Kwa hiyo nyinyi ndio sauti ya hao wafanyakazi. Pia kupitia mkutano huu nawakumbusha watumishi wote wa Wizara ya Ujenzi na taasisi zilizo chini yake kushiriki kikamilifu kwenye zoezi la kupiga kura ifikapo tarehe 27 Novemba 2024. Hii inamaanisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni vyema sana tukashiriki mahali tunakoishi, kila mtu kwenye eneo lake ambalo na hakika atakuwa amejiandikisha.
Kama kuna maoni, kuna ushauri wa namna bora ya kuboresha maslahi, wa namna bora ya kuongeza tija katika kazi, basi nyinyi wajumbe ndo kazi yenu, mnakuwa link baina ya watumishi na management. Mnaleta katika baraza, yanajadiliwa, kunakuwa na maazimio, then next baraza tunapata maazimio, taasisi angalau inapoa na lile joto la taasisi linapoa, kwa sababu nyinyi ni chombo kinatumika kuunganisha maeneo mawili. Kwa hiyo ni wajibu kwenu wajumbe wote mliopata fursa, mwe wajumbe active, muhakikishe kwamba mnatekeleza na kusimamia maslahi ya watumishi wenzenu ambao wamewaamini kama sauti yao kuelekea katika management. Pia ni wajibu wa management kusikiliza ushauri na maoni yanayotolewa na hawa wawakilishi na kuyafanyia kazi na kutoa mrejesho ili kuwepo na mawasiliano kutoka kwa management kwenda kwa watumishi na mawasiliano kutoka kwa watumishi kuja kwa management katika hali kuwa ya utulivu zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu anawasisitiza management kutoa ushirikiano kwa wajumbe wa baraza ili kuijenga NCC yenye nguvu zaidi.
Kuwepo kwa baraza la wafanyakazi mahala pa kazi kama inavyofahamika kuna faida nyingi sana, kwa sababu chombo hicho licha ya kuwa mshauri wa management kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu maslahi ya wafanyakazi, linachochea kukua kwa uhusiano bora miongoni mwa wafanyakazi na viongozi wao, ushirikiano na upendo ambavyo kwa pamoja vinakuwa nyenzo muhimu ya utendaji wenye tija. Kwa sababu hiyo, NCC imejipanga kushirikiana na wajumbe wa baraza hilo kuhakikisha linakuwa la manufaa na hivyo kuleta tija kwa NCC, tasnia nzima ya ujenzi na taifa kwa ujumla wake.
Baraza la wafanyakazi kama nilivyosema litakuwa na wajumbe jumla 37 likiundwa na mimi mwenyekiti, management ya NCC, wajumbe wa halmashauri ya tawi la TUGHE NCC, wawakilishi wa wafanyakazi kutoka kila idara na vitengo, katibu wa TUGHE mkoa wa Dodoma, mjumbe wa baraza kuu serikalini kutoka TUGHE taifa na katibu na katibu msaidizi wa baraza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa mkataba, baraza la wafanyakazi litakuwa na vikao viwili kwa mwaka. Kikao kimoja kitakuwa mahususi kwa ajili ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya NCC kutoka kwa management, na kikao kingine kitakuwa kwa ajili ya kupitia mapendekezo ya bajeti ya mwaka ya taasisi. Katika vikao hivi pia hoja za wafanyakazi na masuala yote yanayohusiana na uendeshaji wa taasisi yatawasilishwa na kujadiliwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuanzia siku ya leo tumeandaa semina ya wajumbe wa baraza juu ya wajibu wa wajumbe na majukumu yao, lakini pia tutakuwa na semina ya umuhimu wa ushirikishwaji wa wafanyakazi mahala pa kazi. Tuliona ni muhimu tuwe na semina hizi ili tunapoanza baraza letu kila mmoja awe anajua majukumu, lakini anajua umuhimu wa wafanyakazi kushirikishwa katika kufanya management ya taasisi.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Daktari James Mataragio amesema serikali itaendelea kuwashirikisha wawekezaji katika maeneo yenye nishati jadidifu ili kuendeleza na hivyo uwekezaji azma ya nchi kuwa na umeme unaotokana na vyanzo mchanganyiko.
Na amesema hayo jijini Dodoma wakati Wizara ya Nishati ikiwasilisha taarifa kuhusu utekelezaji wa miradi ya nishati jadidifu inayotokana na joto ardhi, upepo na jua kama kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Dr. Matarajio amesema nishati jadidifu kama joto ardhi, jua na upepo ni miongoni mwa nishati safi ambazo zinaendana na malengo ya dunia ya kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa. Awali, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Mhandisi Gissima Nyamo Hanga alisema rasilimali ya joto ardhi ni jadidifu na endelevu na inatumika kwa kuzalisha umeme na matumizi mengine. Akieleza hatua za utekelezaji wa miradi hiyo, Mhandisi Nyamo Hanga alisema mradi wa Ngozi uliopo mkoani Mbeya upo katika hatua ya uhakiki wa rasilimali ya joto ardhi ambayo inahusisha uchoraji wa visima vya uhakiki. Mkuu wa mkoa wa Arusha amewahimiza wananchi wote wa mkoa huo kuunganisha nyumba zao na mifumo ya majitaka iliyopo ili kuhakikisha matumizi sahihi na ufanisi wa miundombinu hiyo. Tuungane na mwandishi wetu akituarifu zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara, alisisitiza kuwa wananchi wanaojenga nyumba za kuishi na za biashara wanapaswa kuzingatia miundombinu ya maji taka ili kulinda afya ya jamii na mazingira. Mkuu huyo amesema kuwa kuunganisha nyumba na mifumo ya maji taka kutasaidia kuboresha mazingira na kupunguza uchafu wa mazingira unaotokana na utupaji holela wa maji taka. Pia ni njia muhimu ya kuboresha afya ya umma na kuhakikisha jiji linakuwa safi na lenye usafi endelevu.
Kila anayejenga nyumba jiji la Arusha, ombi langu, hakikisha una connect maji yako machafu na mfumo wetu wa maji machafu au maji taka ambao tayari umeshakamilika. Mradi huu ni mkubwa sana, una takriban zaidi ya bilioni 13, na umeona hapa wanapokea lita milioni 6, lakini mahitaji yao na uwezo wao kwa siku ni lita milioni 22. Kwa hiyo huna sababu ya kuingia gharama ya kujenga nyumba ukachimba na tanki ukaanza kuweka mara na water table kama iko juu, unaanza kutafuta namna ya kuweka tena nini simenti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haivuji. Mara kidogo pamejaa kutokana na habari ya mazingira ya kwetu. Hauna sababu ya kuingia gharama. Kazi yako kubwa tu ni kuhakikisha unaungana na mamlaka husika za maji taka ambazo ziko chini ya maji safi ndani ya mamlaka ya USA ili wakuunganishe kwenye huu mkondo mkubwa, na hatimaye mji wetu wote usio na magari yanayobeba maji taka yananuka harufu mbaya katikati ya jiji, jiji la kitalii. Tunatamani tusifike huko, lakini tunaachaje kufika huko? Ni pale ambapo wewe mwananchi unajenga nyumba yako katika jiji la Arusha unaposhirikiana na mamlaka zilizowekwa zinazosimamia mambo ya maji safi na maji taka, na hatimaye kuingia kwenye mfumo, na wewe utakuwa sehemu ya kuongeza kutoka kwenye lita milioni 6 hatimaye kufika kwenye uwezo wetu wa milioni 26. Mradi ni mkubwa na hakuna mradi mwingine mkubwa wa maji taka Tanzania unapatikana hapa Arusha. Na kama wewe ni mpenzi wa kujifunza mfumo wa maji taka, njoo ujifunze namna ambavyo Arusha tunatreat maji yetu.
Na habari hiyo kutokea hapa Arusha inatukamilishia habari hizi za mchana. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, ulikopo nami Pendo Godson.